Tuendelee bwana Mnandi.
Niendelee na swali lako ambalo umeniuliza kuhusu Pantev, kocha wetu mimi namuita Matatu. Mr.
Bwana Patrick, bwana
Matatu. Dimitar Pantev.
Dimitar Dimitar Pantev.
Namuita Jina lake la mwisho kabisa Mr. Matatu. Yule mwamba kiukweli, tuseme tu kweli, kuficha ficha na kwa dhambi. Yule mwamba alitupelekea moto Benjamin Mkapa. Haina ubishi.
Mechi yenu ya pili ile.
Mechi yetu ya pili. Mechi ya kwanza kule walicheza cheza mpira, sasa tuliwawahi kuwapiga kichwani, lakini waliibuka baadaye wakacheza mpira mpaka mechi inaisha. Tukiwa tumepata ile matokeo ya goli 1-0 pale kwao Gaborone nchini Botswana. Mimi ninachoamini kwamba baada walivyokuja hapa Benjamin Mkapa, kwanza ni wageni, hawajawahi kuja Tanzania na hawajawahi kukanyaga Benjamin Mkapa. Sijawahi kukutana naye timu ambayo inaitwa Gaborone. Mimi nafahamu kwamba pale kukutana nao Jwaneng Galaxy ndio timu ambayo tumekutana naye hivi karibuni mara mbili.
Jwaneng.
Mara ya kwanza tuliwafunga 2-0 nyumbani kwao, wakaja nyumbani, wakaja wakalevel scoreboard ndani ya kipindi kimoja, ngoma inasoma 3-3 baada ya kupata ushindi wa goli 3-1 hapa nyumbani. Kwa hiyo naamini binafsi walitutoa sisi tunaelekea shirikisho, wao wakielekea makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo tulionja joto ya jiwe, lakini msimu unaofuata tena tukakutana nao, tukatoka suluhu bila kufungana nyumbani kwao, tukaja nyumbani tukawapiga goli 6-0, sisi tukielekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo mimi naamini binafsi msimu huu wao ndio msimu wao wa kwanza kukanyaga Tanzania, lakini yule kocha binafsi hakuangalia Simba iko nafasi ya ngapi Afrika, hakuangalia Simba ina daraja gani Afrika na wale na wachezaji wenye ubora wa aina gani. Alichokiamini yeye, wao wana wachezaji 12 ndani ya 11 ndani ya pitch, na mimi nina wachezaji 11 ndani ya pitch. Binafsi ni wachezaji 18 jumla na hao waliokuwa kwenye bench. Kasema mimi binafsi namaliza sabu zangu, lolote litakalotokea litokee. Yule mwamba alimaliza sabu zote 5 bila kuangalia nini kitatokea. Lakini kocha wetu sisi ambaye alipewa mechi moja tu ya kimataifa, Hemed Morocco, ambaye ni kocha wa national team, alishindwa kuendana na falsafa za ule mwamba Matatu. Matatu alimzidi kila idara. Sababu timu ilishambuliwa mwanzo mwisho. Mpaka half time, kumbukumbu yangu alipiga on target 5. Mpaka half time, na hizo on target 5 zote maana zilikuwa magoli. Umahiri tu wa goalkeeper wetu Spider kama kwenda kuzisave, lakini kwa tayari sisi tunaumia kipindi kile kile cha kwanza. Na maana tungeruhusu tu takriban goli 2 tu katika zile on target 5.
Sasa hivi tungekuwa mengine.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine, Simba maana hayupo tena kwenye mashindano ya kimataifa. Tungebaki kwenye ligi kuu yetu ya nyumbani na FA ya ndani basi. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na sisi. Ile mechi mpaka inaisha, Hemed Morocco alibaki na safu na sabu zake kibindoni. Lakini mwamba kamaliza sabu na alikuwa naomba ikiwezekana wale watano aongeze na wengine. Maana yake nini? Maana yake yeye aliingia pale sio kwa kuiogopa Simba. Aliheshimu, lakini alivyoiona Simba kwamba imekubali kukaa kwenye zoni yake akawa anaipelekea moto. Kwa hiyo naamini binafsi Pantev ni bonge la kocha. Ndani ya Simba ni sisi kikubwa kumpa ushirikiano, tumpe support, atafanya vizuri. Tukishindwa kumpa support, basi na yeye pia ataonyeshwa mlango wa kutokea, maisha mengine yataendelea. Kwa sababu hata wenzetu tuliwaona msimu uliopita, watani zetu waliondoa makocha wanne takriban, lakini wakaenda kuwa mabingwa, kwa sababu wao hawawi mabingwa kwa kutegemea makocha. Wao wanakuwa mabingwa kutokana na mbinu zao wanazozitumia nje ya uwanja. Hizo ndio zinasababisha misimu yote wao kuwa mabingwa. Kwa sababu kuna timu imebeba ubingwa mara 31, lakini timu hii kwenye mashindano makubwa barani Afrika inapiga mark time. Inapigaje mark time? Manake wao washazoea mipango ya kukaa na walimu, kuzungumza nao ili wapate matokeo, lakini wakienda kwenye daraja tofauti na pale walipo hawawezi kufanya vizuri, kwa sababu ukizungumzia Champions League haina tofauti na sekondari kwa shule. Tukizungumzia ligi kuu haina tofauti na shule ya msingi, kwa sababu wale wote tunaenda kukutana kidato hiki kimoja, shule mbalimbali. Ndio maana halisi ya Champions League pamoja na shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kule hakuna mjomba, hakuna shangazi. Kule utaenda kutumia uwezo wako wa ubongo wako kichwani na maarifa yako, sio yale unaotegemea kule upewe matokeo. Kule hakuna kupewa matokeo. Kwa hiyo ndio maana unamuona Simba mpaka sasa yuko nafasi ya 5 Afrika. Lakini Simba kabla ya kuwa nafasi ya 5, Simba alikuwa nafasi ya 55. Wakati Mohamed Dewji anakuja kuichukua Simba, anaikuta iko nafasi ya 55, lakini leo Simba iko nafasi ya 5 Afrika. Na kati huyo Wydad alikuwa nafasi ya pili. Baada ya misimu miwili nyuma, si kumuondoa kwenye mashindano tukaenda robo finali, yeye akwenda. Ndio tukamuondoa kabisa kwenye ramani ya soka. Katoka nafasi ya pili, sasa hizi Wydad yuko nafasi ya 8. Tumemzidi nafasi 3. Umeona ni hatua kubwa ambayo tumepiga mpaka sasa. Hata mtu alikuwa nafasi ya pili, maana yake inaonekana kwamba Simba amefanya comeback kubwa sana kwa vigogo barani Afrika. Na ndio maana unaona hata viongozi wa CAF wanatufanyia figisu figisu nyingi sana ili kuonekana kwamba sisi watovu wa nidhamu, lakini kiuhalisia Simba sio mtovu wa nidhamu. Hii tuzo ya mashabiki bora hakuipata tu kirahisi, ameipata kwa sababu ya uweledi wetu na sio kwa ajili ya kuingia kwa ajili ya kwenda uwanjani kufanya vurumai yoyote. Simba ndio klabu pekee yenye mashabiki wameitengenezea CAF pesa kwa misimu yote hii minane mtawalia. Sisi ndio tumetengeneza pesa nyingi sana CAF, na ndio maana wameenda kutupa hii tuzo ya mashabiki bora baada ya mashindano makubwa yalitaka kufanyika Uingereza, yameshindikana, yakaja kwenye bara letu la Afrika, yameanzishwa na chama chetu cha soka, yakafanikiwa, na mechi ya ufunguzi imefanyika Tanzania. Kwa nini sifanyike Cairo Misri?
Kwenye makao makuu ya CAF.
Sasa ukisema hivyo Bwana Mnandi, kuna mtu atakuuliza swali kwamba sasa walioleta zile vurugu zikapelekea mkapata adhabu ya kutokuingia viwanjani walikuwa ni mashabiki wa timu gani sasa?
Umeuliza swali zuri. Vurugu walileta wale Sfaxien kutoka Tunisia. Wao ndio walianzisha vurugu kwa sababu hata mashabiki wao wanakaga VIPB, lakini waligoma kukaa VIPB, wakaenda kukaa mzunguko, yani Changanyikeni.
Siku hiyo.
Ile siku wakaenda kukaa Changanyikeni. Kule wanakukaaga mpira na maendeleo. Ndugu zangu wale wa mpira maendeleo, sawa. Wale wakakaa kule. Lakini kule walikokaa walikuwa na tambara lao kubwa tu. Na katika kanuni ile haitakiwi kufungwa, maana kama ni bendera lao la taifa kubwa kabisa, wafunge eneo lote lile. Wakawa wanazuiliwa lakini hawataki. Ndio wakaenda kule wakawa nalo, muda wote wakawa wanapepea nalo kule. Lakini baada ya matokeo tofauti, sawa, benchi lao la ufundi na wachezaji pale wa akiba wote wakavamia uwanja. Umeona bwana? Ile mechi unajua mwamuzi sidhani kama alipiga kipenga cha mwisho. Watu wakavamia uwanja kabla mechi haijaisha. Maana wao ndio walisababisha zile vurugu. Sasa kikanuni mashabiki wao wanakaa Changanyikeni, kila mmoja na uelewa wake. Hawezi kukubali kule watu wamevamia uwanja, afu kuna mashabiki wao hapo mnajibishana tofauti, watakuacha. Lazima zipigwe. Na ndio sababu ya kuonekana imetokea vurumai pale uwanjani. Lakini yote kwa yote, Simba katika mashindano haya miaka yote, kwa nini anaonekana kafanya fujo mwaka huu? Asifanye fujo miaka iliyopita. Huu takriban mwaka wa 8 toka 2019. Kwa nini Simba asifanye fujo miaka iliyopita? Kwa nini anaonekana sasa hivi anafanya fujo? Kwa hiyo wale Waarabu wakija hapa siku zote huwa wanapenda fujo. Hata kule VIPB wanakokaa walikuja Wydad, na nakumbuka Wydad Casablanca. Tulicheza nao hapa kwenye robo finali ya kwanza. Nakumbuka mechi ilisimama. Ili tunatoka sare ya nyumbani hapa goli 1-1. Tutoka sare 1-1, tulishinda 1-0. Kumbukumbu yangu tulishinda 1-0 hapa nyumbani, ambao walichoma mamoshi fulani, mechi ikasimama. Wakapewa onyo kule kwao hawakuchoma chochote. Tukaenda mpaka kwenye matuta baada ya wao kupata goli moja, ngoma ikabaki 1-1, tukaenda kwenye matuta. Maana yake inaonekana Waarabu wakija hapa wametuzoea, yani wanatutawala. Kwa hiyo na sisi sasa ule unyonge sasa unakuja unaondoka. Kwa hiyo hii tuzo waliotupa wao CAF isiwe sababu ya sisi sasa tuendelee kuwa wanyonge. Kwa hiyo hatuhamasishi fujo, lakini sisi hatuwezi kuendelea kuwa wanyonge kati wao wakija hapa wanafanya kama hapa ndio nyumbani kwao na kati ni wageni. Kwa hiyo kitu kile kiukweli na sisi kimetutoa uoga na sisi tumekuwa wakubwa. Na hata ukiwa mkubwa kadhalika vitu kama hivi lazima vikukute. Kwa hiyo ninachokiamini kama adhabu tuliopewa mechi hii dhidi ya Gaborone kutumikia adhabu mechi dhidi ya Almasi. Hivi tujiulize mechi ya Almasi ilikuwa msimu gani? Si ulioisha? Kikanuni adhabu ya msimu ulioisha inamalizwa msimu huo huo. Alafu mechi ilikuwa robo finali, bora ingekuwa finali dhidi ya ndugu zetu hawa kutoka Morocco hawa AS Berkane. Sawa, tutakuwa tuitumikie kwenye mechi ya kwanza mkondo wa kwanza wa mchujo, lakini mechi ilikuwa robo finali dhidi ya Al Masry ambaye tumeenda kwenye mikwaju ya penalty na hakuwa fujo yoyote iliyotokea mechi ile. Kulikuwa na mshabiki tu kakatiza uwanjani. Sasa lile hata Ulaya tunaona watu wanaingia na kukumbatia mchezaji, sio sehemu ya kusema kwamba mashabiki wasiingie, na wao wamesema kwamba adhabu ya kutokuingiza mashabiki ya mchezo Simba dhidi ya Al Masry. Nikiangalia hakuna fujo iliyotokea. Mchezo wa Zanzibar kwenye finali tumepigwa faini tu. Hakuna adhabu ya kufungia mashabiki. Kama kweli kule tulifanya kosa kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, adhabu yake itakuwa tuitumie kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch ambayo ilipigwa pale New Amani Zanzibar. Kwa nini tutumikie msimu huu? Maana CAF tayari washaona Simba kubwa, tushawafanyia comeback wakubwa barani Afrika ambao wao ndio wanahitaji wabebe ile kombe. Unajua wenzetu wao wa Afrika Magharibi wao wanahitaji ile kombe wabebe wao muda wote, sio ukanda wetu. Sasa hivi sasa Simba anakuja sasa kuchukua viatu vya TP Mazembe Ngribe. Maana Mazembe jue alikuwa anawatesa sana Waarabu. Lakini sasa hivi baada ya kiongozi wao kuingia kwenye masuala ya kisiasa, timu yake ikapotea, ikapoteza direction.
Zamani
Lakini amini kabisa Simba akashakuwa mkubwa, anafanya makubwa barani Afrika, na ndio maana anatengenezewa vigingi vigingi hivi ili aonekane kwamba Simba wana utovu wa nidhamu. Lakini mimi kwenye utovu wa nidhamu Simba mimi nakataa. Ili tukafu wameamua kutufanyia umafia. Lakini sisi tuwaambie tu, tumeshajipambanua, tumeshajua figisu zote na fitina zote, tumeshajipanga. Sasa hizi tunahitaji ubingwa wa Afrika. Kama tumecheza finali kombe la shirikisho ambaye sio maisha yetu, huku imetokea emergency. Sisi miaka yetu yote sisi ni klabu bingwa. Shirikisho sisi huku ni emergency. Ni mara yetu ya pili hii kudondoka huku. Ukiacha ile tulotolewa na hawa ndugu zetu Jwaneng Galaxy, umeona bwana? 2022 tukadondokea huku tukaenda kucheza robo finali na Orlando Pirates kutoka South Africa, lakini baada ya hapo miaka ya nyuma mwiko yote sisi tuko Champions League. Tunaishia robo finali. Wenzetu ndio purutu purutu kule wamepigwa kule wametolewa, wakaja kule City wakacheza finali, wakaanza kutukana mamba. Mwaka robo mwaka robo kwa sababu wamecheza finali, lakini kombe wamelikosa. Lakini sisi msimu unaofuata tukaenda ku level scoreboard. Sasa hizi kelele tena kwenye robo finali, kwenye finali hakuna. Ngoma draw, wote tumecheza finali, lakini sisi tunajivunia tuna finali mbili za kombe la CAF ya mwaka 93 na hii ya 2025 tunatamba sasa hizi. Kwa hiyo nyuma mwiko sasa hizi hawana sababu ya kuzungumzia. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, huyu bwana Bentevo mimi namuita mzee Matatu, tumpe support, tumpe ushirikiano, tutafika nchi ya ahadi. Lakini tukikosa ushirikiano, huyu mapema tu na matatu yake anaondoka.
Kwa mwingine sasa ambaye anakuwa hajakuelewa unapozungumzia kwamba apewe support kama ipi?
Umeuliza vizuri. Yaani support maana yake inaanzia kwa mashabiki, wanachama, viongozi wa matawi, viongozi wa wilaya na mkoa, viongozi wa klabu, Benchi la ufundi pamoja na wachezaji hao wote natakuwa tushirikiane tuwe kitu hichi kimoja, kama slogan yetu inavyosema Simba nguvu moja. Maana lazima wote tushirikiane kwa pamoja, ndipo timu yetu itafika nchi ya ahadi. Ndio maana umesema kwamba umezungumzia Hemed Morocco, alizungumza kwamba Simba inahitaji umoja. Umoja wa namna gani? Umoja maana unahitaji kwenye engo zote hizo, sio kwenye viongozi tu na benchi la ufundi na wachezaji, hapana. Kuanzia huku chini kwenye matawi, viongozi wa wilaya, mkoa pamoja na juu kule makao makuu, wote tukiwa kitu kimoja, Simba yetu inafika. Sasa hivi Simba umoja huo haupo.
Sikukati kauli. Wakati baadaye nitarudi kwa muhindi wa Simba hapa. Bwana, tunakumbuka kocha Fadlu Davids wakati anaondoka, miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia ni kutokuipata sapoti kutoka kwa uongozi, na alizungumzia miongoni mwa vitu ambavyo vilimpa changamoto kubwa mpaka anaondoka ndani ya Msimbazi. Inaelezwa kwamba alitaja masuala ya kiutawala, kwa maana kwamba uongozi, na ni kama kuna mtu ambaye yupo ndani ya kikosi cha Msimbazi kwamba kwenye ile boti ambayo mnasafiri pamoja, yeye anaitoboa taratibu ule mtumbwi, huku mkiwa hamjui nyinyi, mkiamini kwamba tuko pamoja, lakini kuna mtu anatoboa taratibu. Kwa hiyo Fadlu kaondoka, lakini miongoni mwa vitu vilivyomfanya yeye aondoke ni kutopata support kwa uongozi. Tunaelezwa kwamba baadhi ya viongozi waligawanyika, kwamba wakawa hawampi support ya moja kwa moja, na hii inatajwa kwamba kile kitendo cha yeye kupewa nafasi na boss Mohamed Dewji kwamba asimamie usajili ni kama vile alikuwa kukaa kwenye ule mrija wa chakula sasa ambao watu walikuwa wametega ndimi zao pale wanaotafuna, sasa akaenda kukaa mbele, watu wakawa wamekunja. Sasa umoja huu ambao umeuzungumzia ambao makocha wengine kama hivi Fadlu ameondoka ameukosa, unadhani nini kifanyike na huyo Dimitar Pantev anahitaji nini ili afanikiwe zaidi?
Umeuliza vizuri sana. Umeleta watu wa Boli Studio, hata atakayefuatilia atafuatilia vitu vya boli, afuatilie vitu vingine tofauti. Sababu mpira tunaoishi na tunaofahamu, tunaupenda hapa kwetu, lakini tunapenda pia barani Ulaya, tuna timu zetu pia tunafuatilia. Kwa hiyo mpira tunaoishi tunaujua vizuri. Ndio maana nimezungumzia kwenye swala la support moja kwa moja. Fadlu Davids angebaki Simba, Simba pengine hata kwenye mashindano ya kimataifa tungeondolewa. Ile mechi tuliocheza hapa ya pili, Simba alikuwa anaondoka ile mechi. Kama Fadlu Davids angekuwepo kwenye benchi la ufundi.
Kwa nini?
Umeuliza vizuri. Mechi ya kwanza tunaenda kucheza kule Botswana, Gaborone. Sawa. Ile mechi kwanza kutaka kukaa kwenye benchi. Yule alilazimishwa na tajiri kwenda kuisimamia ile mechi. Lakini anaondoka hapa kuondoka na mabegi yake. Maana ilikuwa tayari safari imewadia. Maana baada ya mechi ya dabi kuna maneno makatili magumu kapewa na viongozi wa klabu ya Simba. Yale yamemuuma. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi sehemu kwenye pesa nyingi lakini furaha hakuna. Huyo anaziacha hizo pesa zako na anaondoka. Pesa sio kila kitu katika maisha. Kwenye maisha kitu kikubwa cha kwanza ambaye mwanadamu kokote ataishi kwa amani na furaha ni upendo. Kauli thabiti, kauli njema. Lakini kama huna kauli nzuri, hata uwe na pesa za aina gani, watu utakuta kila siku wanapishana mlangoni wanaondoka. Sababu utakuta unatoa pesa zako lakini kwa maneno ya shutuma, kebei na ziaka, mtu hawezi kubaki. Umeona, ataondoka. Kwa hiyo kilichomfanya Fadlu Davids aondoke Simba ni hichi ambacho umekizungumza na sisi ndio tumekipigania. Fadlu asingepewa kijiti cha kusajili. Miaka hiyo yote tunayojua sisi, vilabu vyetu vyote kuna kamati ya usajili. Au kamati ya usajili au ni madalali. Sawa? Au ni madalali na wachezaji wao na wataka wao.
Wana wachezaji wao.
Benchi la ufundi, kocha anasema mimi nataka kwenye ripoti yangu nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu. Wao kwenye wale, huyu anataka position fulani. Ataletwa namba hiyo hiyo, lakini kwa daraja dogo, yani kwa thamani ndogo, kwa sababu kuna mchezaji labda wa milioni 10, kuna mchezaji wa milioni 2, kuna mchezaji wa milioni 200. Kwa hiyo hapo wachezaji wanatofautiana daraja, na maana wao wanaenda kuchukua daraja la mwisho kabisa, ndio wanamleta Simba. Tumeletewa kina Jobe hapa. Au wakati kina Jobe. Tushaye kuletewa kina Papa Ndawa, mzee wa Power Bank, nadhani unamkumbuka. 2013.
Papenda
Anasema mimi nataka mipira ya vichwa tu. Anapewa mpira wa vichwa, anapiga na udunda, anamrudia tena yeye mwenyewe kwenye uso wake. Maana yake tuliletewa wachezaji ambaye hawana thamani ya kucheza Simba. Tumeletewa hapa kina nani hapa? Nani huyo alikuja hapa? Sawadogo nimetaja, Sawadogo yeye alikuja Sawadogo dirisha dogo.
Ismail Sawadogo.
Sawadogo hapa kama jina lake lilivyo ndo kaja dirisha dogo na kaondoka, kala hela nyingi tu kaondoka. Kwa ile kila siku wanakata wachezaji wanaondoka. Viongozi wanafurahi kwa sababu wao zile pesa ziwaume hazitoki mfukoni mwao. Wao wanapiga mchezaji wa milioni 10 anachukua milioni 2, 8 ya kwao. Hiyo ndio ilikuwa mifumo yao. Lakini baada ya siku paza sauti kumwambia tajiri avunje kamati ya usajili. Sisi ndio tulipaza sauti katika zile press zetu. Zile zilikuwa na faida kubwa sana kwa ndani ya Simba.
Kwa maana hiyo sasa msimu huu manake Simba ile kamati ya usajili kulikuwa hakuna.
Wewe unaweza ukanitajia mwenyekiti wa kamati ya usajili msimu huu Simba 25 26 unamjua nani? Huwezi kumjua. Msimu uliopita alikuwa Magoli. Msimu uliopita nyuma alikuwa Try Again, ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Msimu huu mwenyekiti wa usajili unaweza kumtaja? Maana yake hayupo. Mwenyekiti wa kamati ya usajili maana yake ni Mohamed Dewji tajiri. Ndio mwenyekiti wa kamati ya usajili. Anaoleta wachezaji scout ni kocha.
Yeye ndio anaweza kuwasiliana na mawakala huko, bwana anahitaji mchezaji fulani aje Simba, anakuja kweli anasaini. Ndio maana umeona anaenda South Africa mara mbili mbili anagonga mlango. Anahitaji, alimhitaji mpaka yule anaocheza na kufundisha. Yule mchezaji wao anacheza na Marcelo Allende, alimhitaji yule aje Simba Sports, lakini binafsi walisema hawa wanatosha, mliowapata. Wanawatosha Simba Sports hawa wawili tu tosha, Maema na huyo Lushaini wanatosha. Hawa waliobaki wa Kenya wabaki mama. Kitu tulimhitaji mpaka yule. Kwa sababu gani? Maana tumempa mtu mwenye daraja lake, mwenye kazi zake, kwa sababu yeye kocha anajua anamhitaji mchezaji fulani mwenye uwezo yuko sehemu fulani, namleta Simba Sports. Na kweli katufanyia hivyo, maana kaondoka Simba lakini katuachia madini ya Tanzania. Leo kamuona kamleta Mligo yule pale kutoka Namungo. Yeye viongozi walileta mchezaji Anthony Mligo, wao walimleta mchezaji huyu mmoja ambaye ni yule Mliso Zambo si Gambo ambaye wamempeleka Dodoma Jiji.
Anthony Mligo
Ile ndio kwanza ndio wakera kishenzi, kaja kamkata huyo simtaki. Ile ndio alikuwa anachukua position ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini yeye akasema namtaki yule wa Namungo.
ya Mohamed Hussein.
Na kwa hiyo unamuona Mligo si ndio yule pale sasa hivi anakiwasha mwanzo mwisho, kashika namba, maana yake kocha kaondoka, lakini katuachia mali. Yeye kaenda kutengeneza maisha yake, katuachia mali, lakini angebaki maana yake tusingefuzu kwenye mashindano, tungetolewa, na kwenye ligi pia tungeteseka, kwa sababu hao wasingempa support. Hao kwa sababu wewe umetushindwa kutupa hela, sisi tumeshindwa kula. Umekula wewe hela kwenye usajili kuleta wachezaji na tajiri wako, sasa tutakuonyesha nyumba yetu wewe umepanga, kwa sababu unatoa hela yako wewe. Yule anafungua muziki saa 8 usiku mpaka mwisho. Wewe utalala wewe nyumbani kwako. Wewe si mpangaji, mwenye nyumba sasa kafungulia muziki mpaka mwisho. Unamwambiaje mwenye nyumba? Bwana, kwa nini ufungue muziki? Maana yake mwenye mali, mwenye nyumba ile. Kwa hiyo kakiona hicho kaamua kuondoka kulinda heshima yake na CV ambaye kaipata ile heshima kubwa. Kutoka huko akawa kocha msaidizi hapo hapo Raja Casablanca. Lakini kaondoka kaenda kuwa kocha mkuu. Maana yake Simba kama chuo unakuja unahitimu, baada hapo unaenda kula maisha. Kwa hiyo yule kashahitimu kaenda kula maisha, lakini sisi katuachia lulu ndani ya Simba. Hao wachezaji tunajivunia maana yake katuachia yeye. Kwa hiyo huyu kocha aliyokuwepo, tusipomsupport huyu kocha pia ataondoka. Kwa hiyo anahitaji support yetu.
Dimitri Pantev.
Ya, anahitaji support yetu. Kwa hiyo
Umezungumzia hapo Mnandi taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini umetaja ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC ambao ameuchukua kwa misimu takriban 4. Nikuulize swali, kuna Young Africans mabingwa tetezi, wapo Singida Black Star, wapo Azam FC, lakini pia Azam FC, Singida Black Star, Young Africans. Ili uchukue ubingwa inabidi uwafunge hawa. Ukiwaangalia watani zenu Yanga, umewatazama vikosi vyao Singida, umewatazama Azam FC, na hilo taji kwanza la ligi kuu kwanza tuanze nalo ambalo hujalichukua miaka 4 linachukulika?
Taji kuchukulika linachukulika. Hata msimu ulioisha Simba alikuwa anaenda kuwa bingwa. Lakini tumekosa ubingwa kwa sababu wenyewe kwenye management yao nyuma mwiko, baada ya kuandamana tucheze hatuchezi, wakaenda kwenye kikao kinaelekea kwenye mchezo wa tarehe 15 kabla hajasogezwa mbele, wakatoka na majibu. Baada ya press ya ndani kwenye walikokaa si hatujui, lakini katoka Ally Kamwe kaitisha press. Kasema kuna kigogo wa serikali ambaye ndo alisababisha ile mechi ya tarehe 8 isichezwe. Ya mwezi wa 3, si ndio? Isichezwe. Maana yake wanafahamu kwamba kuna mtu kwenye nchi yetu ambaye ndo anaharibu mpira huu, ambaye alimtaja Ally Kamwe kamficha kwenye mabano mpaka leo kigogo hajajulikana kigogo huyo ni nani. Lakini kasema kigogo wa serikali. Ukisema tu kigogo wa serikali, serikali kila nchi ina serikali. Inawezekana akawa nchi ya Kongo akaja kuharibu mpira Tanzania. Inawezekana unaweza kumsuru kwamba yuko Tanzania, kumbe yuko nje ya Tanzania, ila kaingia hapa akapewa mamlaka, anatuharibia mpira. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, Simba Sports kuwa bingwa msimu huu 25-26, ubingwa uko mlangoni. Mimi nauona kabisa kwa sababu Young Africa ndani ya misimu yao minne hawajawahi kupoteza pointi ndani ya mechi mbili ama tatu. Nakumbuka msimu yao ya kwanza walikuwa na unbeaten, wanahesabu kabisa unbeaten ya 40 hiyo. Si 49. Wanaenda kuharibiwa na nani? Na wale wanambalali wale wa EF wale ndio waliharibia unbeaten misimu yote miwili. Baada hapo wakanunua. Baada ya kuharibia unbeaten. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu wameanza kupoteza pointi asubuhi. Hii ni ishara mbaya kwao. Kwanza wameanza kufeli tu kwenye jezi, wanatoa jezi mara mbili mbili, lakini pia wamekuja kufeli kwenye wachezaji wale wasajili. Lakini wanakuja kufeli kwamba kocha aliyokuwepo mpaka sasa hivi kwa taarifa tuliyokuwa nayo. Bora sisi wa kwetu wameenda kwenye makubaliano na viongozi na kuondoka. Lakini huyu anatimuliwa. Kwa hiyo hapo nimesikia umezungumza kwamba anasema yeye hawezi kuondoka kwa sababu wa mkataba wao. Kocha muda wote hana dirisha la usajili, hana mamlaka ya kugoma. Hela aliopewa atapewa nusu, asante kwa kushiriki, hataki aende kazi. Kwa hiyo washaenda wangapi kule? Kina Luka Bailes washaenda kwa kudai, naye aende akadai huko, lakini ataondoka tu, hawezi kubaki pale kwa sababu huyu tayari watu washaimba na nyimbo kabisa. Hatumtaki Osman Bey, hatumtaki Osman Bey. Akaandae filamu yake. Kwa hiyo kwa taarifa zilizopo mpaka sasa wanasema akapewa likizo. Yuko South Africa. Kwa sababu sisi pale Terminal 3 tuna watu wetu. Wakati anapanda na mabegi yake sisi tukapewa taarifa, oya Osman Bey anaondoka, wenyewe anamuita foil. Baki kila mtu ana jina lake, anamuita. Bwana anaondoka. Kweli wenyewe hataki kusema. Lakini mpaka sasa hivi tunavyojua sisi hayupo Tanzania. Osman Bey kaenda kuandaa filamu yake part 4. Sasa hizi yupo wapi? Yupo South Africa. Kwa maana yule kurudi sidhani hapa hawezi kurudi. Kwa muda wote na wakati wote tusubiri taarifa kwa umma ya kocha anaagwa na muda huo anatambulishwa mwingine kama kocha aliyomtambulisha yule Side.
Sidi Mnyamwezi sio wenyewe anamuita yule Sidi Abdalla. Kwa na huyu vile tutegemee.
Bwana, umemtaja Sidramovic.
Ndio huyo Sidi Mnyamwezi sisi tunamuita huyo. Ambaye kaagwa kocha mchana, baada ya masaa 3 mbele katambulishwa kocha mwingine. Muda huo maana alimwandaa saa ngapi kocha? Maana alikuwepo. Kwa hiyo na huyu vile vile hatakuwepo. Kwa mimi naamini msimu huu hata wakibadilisha makocha 10, ubingwa wakao hawapati. Mwaka jana makocha 4 wakawa mabingwa. Sawa? Na kimataifa wakaishia hatua ya makundi. Lakini msimu huu makocha hata wawe 10, ubingwa hapa hawapati na makundi watafika. Ila kwenye makundi wataenda kuweka rekodi mbaya kama walioingia kipindi kile cha mwaka 98.
Umewataja.